Na Jerry Muro. Dakika hizo pekee 38 zinipa fursa ya kwanza kuangazia mapitio ya magazeti ambayo yameweza kujiri ndani ya juma hilo kupitia asubuhi mseto ya Jumamosi hii leo mpaka saa 2 kamili za asubuhi. Fursa kuweza kusikiliza taarifa kutoka magazeti ambayo yamechukua nafasi ya juu zaidi. Kama ulikosa magazeti ndani ya wiki hii, hii leo ni fursa pekee ya kusikiliza kwa uchache yale yote ambayo yameweza kujiri kupitia magazeti haya. Bila kusahau magazeti ya leo pia yanapata fursa ya kuweza kutazamwa Tanzania leo Jumamosi, magazeti yanasema nini. Mengi zaidi ikiwa ni harakati zile za uchaguzi mkuu wa 2015.
PFM Asubuhi Mseto, habari mbalimbali.
Tunaweza kuwaondoa kama tuko focus na kama tuko na imani kwamba tunaweza. Tunaweza. Tunaweza.
Anayetawalika ni maskini, kwa sababu alonacho hatawaliki bwana. Mwenye pesa.
PFM Asubuhi Mseto, Weekly Newspaper Review, mapitio ya magazeti kwa juma zima.
Haya ni mapitio ya magazeti kwa juma zima ambayo yameweza kujiri ndani ya juma hili tangu Jumatatu mpaka hii leo Jumamosi, mpaka jana Ijumaa amini, kwa ajili ya kufahamisha yale yote ambayo yamepata kipaumbele zaidi kwa uchache kabla tujaangazia magazeti ya siku hiyo ya leo. Gazeti la Mwananchi la siku ya jana likiwa limepambwa na kichwa cha habari ikisema majimbo matano ya vuruga Ukawa, NEC kutangaza matokeo rais ndani ya siku tatu, Mbeya Bukoba aibukia NCCR, Mbeya Bukoba aibukia NCCR Mageuzi. Gazeti la Mwananchi katika kurasa wa mwanzo kabisa la jana tarehe 19 tarehe 21 Agosti 21 siku ya Ijumaa 2015, ni Ngara, Kakonga, Mbarali, Handeni na Bunda ni majimbo matano ya vuruga Ukawa. Marufuku kupeana mikono katika jiji la Dar es Salaam baada ya tahadhari ni harakati za kupambana na ugonjwa hatari wa kipindupindu. Hiyo ni taarifa. Anna Mghwira mgombea urais ACT Wazalendo. Katika kurasa wa mwanzo msikilizaji, ndiyo ambako taarifa ambayo imeweza kupambwa. Mghwira kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo kwenye uchaguzi mkuu kupitia nafasi ya urais. Hatimaye chama cha ACT Wazalendo kimeweza kumpitisha mwenyekiti Anna Mghwira mwenye umri wa miaka 56 kuwania urais baada ya mshauri wake Profesa Kitila Mkumbo aliyekuwa amechukuliwa fomu kukataa kubeba jukumu hilo. Sambamba na Mghwira, mkutano mkuu wa chama hicho uliokuwa umepitishwa siku ya juzi, Hamadi Musa Yusuf kuwa mgombea mwenza. Chama hicho kimefikia hatua hiyo baada ya kusota kwa siku kadhaa kutafuta mgombea na pigo kubwa lilikuwa juzi baada ya Profesa Mkumbo kuweza kukataa kugoma kuchukua kupeperusha bendera hiyo ya ACT kupitia chama cha ACT Wazalendo kwa nafasi ya urais. Kurasa wa pili inasema ilani ya CCM yapokewa kwa historia kwa hisia tofauti. Mgombea udiwani CCM ajeruhi kwa risasi. Hiyo ni taarifa nyingine kutokea huko mkoani Mwanza. Mgombea udiwani kwa Chama cha Mapinduzi James Katole kutokea cha amejeruhiwa kwa risasi kwa watu wasiojulikana. Mgombea huyo alipigwa risasi juzi akiwa katika kijijini kwake Nyangoka wilayani Busega mkoani Simiyu, ambako pia amekwenda kuwatembelea wazazi wake. Akizungumza kwa simu amesema kuwa nje ya nyumba yetu juzi usiku saa 1:25 nikiwa na wazazi wangu tukijadili masuala ya kifamilia, ghafla walikuja watu nisiowafahamu. Nilijaribu kuwahoji, waligoma kusema chochote. Walikuwa wamevaa makoti meusi pamoja na miwani. Niwaulize nyie na kina nani, hawakunijibu. Nilipojaribu kuinuka niwasogelee, ndipo mmoja wapo alipofyatua risasi. Haya, harakati hizo tena hivyo, mgombea kupitia udiwani huko Busega aweza kujeruhiwa kwa risasi. JK anasema serikali haitasita kufungia chombo cha habari. Hiyo pia ni taarifa ya JK ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Amesema wakati pazia la kampeni kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba ikisubiri kuweza kufunguliwa siku hii ya leo, Rais Jakaya Kikwete amesema serikali haitasita kufungia chombo cha habari kitakachotumia uhuru wake kuleta uchochezi wa vurugu hapa nchini. Hivyo ni mara ya pili kwa Rais Kikwete kutoa kauli hiyo kama mwaka huu Machi, wakati wa mahojiano maalum na naibu mkurugenzi Tido Mhando katika hafla ya uzinduzi wa studio ya kisasa za kituo cha television cha Azam. Alipokuwa katika serikali haitovumilia vyombo vya habari endapo vitatumia uhuru wa kuchochea chuki, vurugu na mafarakano hapa nchini. Hiyo taarifa kuhusiana na JK yasema hakitosita kufungia vyombo vya habari. Marufuku kupeana mikono Dar es Salaam, pia taarifa ambayo pia imechukua nafasi juu zaidi ikisema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki Amewataka wakazi jiji hilo kuchukua tahadhari ya kiafya ikiwemo kuacha kusalimiana kwa kushikana mikono kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambao mpaka sasa umekwisha pata watu zaidi takriban 56, kati ya hao watatu wamekwisha fariki dunia. Akizungumza ofisini kwake mbali na kushikana mikono, Sadiki aliwataka wananchi kuacha kunywa maji na viroba maarufu kama maji ya kandolo na juisi za mitaani ili kupunguza uwezekano wa kuweza kupata ugonjwa hatari wa kipindupindu. Ni taarifa msikilizaji kwenye magazeti ambayo najaribu kuperuzi kurasa zake ambayo imejiri juma hili, na ikiwa gazeti la Mwananchi la siku ya jana. Majibu matano ya vurugu Ukawa, Meya Bukoba aibukia NCCR Mageuzi, naye pia imechukua nafasi ya juu zaidi katika gazeti hilo la Mwananchi la siku ya jana. Kipaumbele zaidi taarifa hizo ya msikilizaji. NEC kutangaza matokeo rais ndani ya siku tatu, naye pia katika kurasa wa 6 gazeti la Mwananchi la jana tarehe 21 mwezi wa 8 2015. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema itatangaza matokeo rais ndani ya siku tatu kwa sababu atatumia mfumo wa kutumia matokeo RMS ambao pia utawezesha kupokea, kujumlisha na kutangaza matokeo kwa haraka zaidi. Ilichotakiwa kisheria kutangaza matokeo hayo ndani ya siku 7. NEC imebainisha kuwa mfumo huo utasaidia kuongeza kasi ya ukusanyaji wa matokeo kutoka sehemu mbalimbali ya nchi ya sehemu mbalimbali hapa nchini na kuyatoa ndani ya siku hizo. Akizungumza na viongozi wa dini jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa NEC Jaji Damian Lubuva amesema maandalizi ya uchaguzi yaendelea vizuri na muda wote vifaa vya uchaguzi vitawasili hapa nchini. Hii taarifa msikilizaji kutoka kurasa 6 gazeti la Mwananchi ikitoa ufafanuzi kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Taarifa nyingine ni kutoka gazeti wanasema makarani na mahakama ikimbieni rushwa. Hivyo pia katika kurasa wa 7 katika gazeti la Mwananchi ikitoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea. Ajali ya ua 9 6 waweza kujeruhiwa. Taarifa kutoka gazeti la Mwananchi pia hilo ambalo imeendelea kujitokeza msikilizaji kwa hayo ambayo yanaendelea. Wagombea wahadharishwa na uchaguzi. Polisi wanasiasa fanyeni kampeni zenu kistaarabu. Jeshi la polisi limetoa tahadhari kwa wanasiasa kufanya kampeni zake kistaarabu zaidi. Taarifa ambazo pia msikilizaji katika gazeti hilo kurasa wa 8 imechukua nafasi ya juu zaidi. Fursa ya kukuza soko itumike vizuri kwa kombe la FA. Taarifa ya kimichezo. Kuna katuni hapa inaonyesha NLD ikiwa imeshika bendera ya Ukawa, anasema nilishasaulika baada ya kuonekana kana amepata nafasi ya kuweza kufanya jambo moja wapo, akaona ni vyema basi aweze kulizungumzia hilo. Katika kurasa za nyuma gazeti hilo pia la Mwananchi la jana linasema Kaseja atoa Mbeya, hivyo asaka timu nje. Wakati dirisha la usajili likifungwa siku ya juzi usiku, kipa Juma Kaseja amesaini mkataba wa miezi 6 na kuchezea klabu ya Mbeya City, huku wenzake Ivo Mapunda akitangaza kusaka timu ya nje ya nchi. Hivyo msimu uliopita akuwa katika kutokana akuwa mzuri kwao kutokana na kuingia katika migogoro ya klabu zao Yanga pamoja na Simba. Kaseja alikaa nje soka kwa muda mrefu zaidi kutokana na kuwa na mgogoro wa klabu yake zamani ya Young Africans uliohusisha masuala ya kimkataba. Nyota Senegal kutua Simba ni taarifa pia katika ukurasa wa mwisho gazeti hilo la Mwananchi la siku ya jana. Mji Njombe yagomea Prison, Okato ikomesha mechi Mgambo, pia Kagera Sugar yazipeleka Mara, Yanga Simba Azam. Makocha wazawa wapania makubwa zaidi hapa nchini Tanzania. Kocha Kagera ataka mechi tatu za majaribio. Simba kuwauza Maguri na Makame, pia katika ukurasa huo wa 38 gazeti hilo la Mwananchi. Barcelona haina wakati mgumu kutetea taji la Liga. Rooney anasema bao yanakuja, mashabiki kaeni tayari. Tamanda akaribia kutua timu ya Manchester City katika kurasa mwisho gazeti hilo. Aria kipa wake kuweza kufungiwa mechi tatu, pia ni gazeti hilo la Mwananchi kurasa za mwisho gazeti la jana tarehe 21 mwezi huu wa 8 2015. Gazeti Nipashe pia msikilizaji anasema mtihani mgumu wa ikabiri Ukawa ni kurasa mwanzoni Nipashe Tanzania siku ya jana pia. Likiwa limeweza kupambwa na kichwa cha habari cha mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema Edward Lowassa pamoja na mgombea mwenza Juma Haji Duni pamoja pia na James Mbatia akiweza kuhamasishwa hapo. Pia chini kuna picha kubwa ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete hapo, mwenyekiti akisalimiana na mwenyekiti wa Tume ya Haki Binadamu na Utawala Bora Bahame Tommy Mukilia. Okay, kwa kutambua mchango wao wa tume hiyo baada ya kutembelea jijini Dar es Salaam. Kikwete amjibu Lowassa kimtindo ni ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Nipashe ambalo pia limejiri ndani ya wiki hii. NEC sasa kupewa kibano kwa mujibu wa sheria, matokeo ya diwani yatatangazwa na msimamizi msaidizi wa kata. NCCR Mageuzi yaongeza majimbo matano katika kupeperusha bendera yake ndani ya Uchaguzi mkuu 2015. Mkapa Mwinyi kumnadi Dr. Magufuli Jangwani. Nafikiri ni uzinduzi wa siku ya kwanza ya kampeni ambayo inategemea kufanyika siku ya kesho pale viwanja vya Jangwani kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Mtihani mgumu ikabili Ukawa, ambaye taarifa imeweza kushika nafasi juu zaidi. Ajali ya watu 14 watano wa familia moja. Watu 14 wakiwemo watano wa familia moja wamekufa papo hapo na wengine 6 kuweza kujeruhiwa baada ya katika huko mkoani Misungwi, mkoani Mwanza, Njombe, baada ya magari waliokuwa wakisafiria kupinduka na jingine kutumbukia mtoni. Katika ajali hiyo iliyotokea Misungwi, watu 9 wakazi wa mkoa wa Geita walipoteza maisha baada ya gari aina ya Toyota Noah yenye namba za usajili T 812 BJU waliokuwa wakisafiri kuacha njia na kupinduka juzi saa 11 jioni katika kijiji cha Mwamanga. Taarifa msikilizaji kwa uchache kwenye magazeti ambayo ameweza kujiri ndani ya juma hilo. Kurasa ya mwisho gazeti Nipashe la siku ya jana tarehe 21 nasema Simba yaleta Msenegal ni Hangi ambaye pia amezaliwa Desemba 5, 1988. Mara ya mwisho alikuwa kuchezea CF Monana ya Gabon ambaye pia amejiunga naye kutokea Al-Shabaab ya Kuwait. Refa Yanga Azam sasa habadilishwa. Shirikisho la soka mpira ya miguu Tanzania TFF limeweza kubadilisha maamuzi kati ya mechi ya Ngao ya Jamii siku moja tu baada ya kumtangaza Israel Nkongo kuwa ndiye ambayo ataweza kuchezesha pambano hilo ambalo limesubiriwa kwa hamu zaidi na mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania. Katika kurasa mwingine msikilizaji, gazeti hilo linasema Simba yaleta kifaa kipya, huko pia Oli adharau TFF, Olisea aidharau Taifa Stars, pia ni katika kurasa za mwisho za gazeti hilo. Lakini pia kuna gazeti lingine msikilizaji nilokuwa nayo kwa asubuhi ya leo, gazeti la Mwananchi katika la siku ya tarehe 19 mwezi huu wa 8. Kurasa wa mwanzo kabisa inayopambwa na kichwa cha habari nasema fimbo ya Lowassa, CCM yaunda kamati ya kampeni yenye watu 32 kuweza kumkabili Lowassa. Wajumbe wasema ni ushindi kwa Magufuli. Mgombea wa urais aichanganya ACT Wazalendo kipindupindu cha ua mwingine Dar es Salaam. Benteke afungua akaunti ya malio Liverpool. Kurasa wa mwanzo kuna picha ya Dr. John Pombe Magufuli pamoja na makada wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao ndio timu ya watu 32 itahusika katika kumnadi Dr. Magufuli katika majimbo yote hapa nchini Tanzania, ikiongozwa na mwenyekiti Abdulrahman Kinana ambaye ni katibu mkuu wa CCM Taifa, pamoja na Rajab Ruhuva, Vuai Ali Vuai, Sophia Simba, Mohamed Seif Atibu, Asha Rose Migiro, Samuel Sitta, Nape Nnauye, Mwigulu Nchemba, Harrison Mwakyembe, January Makamba, Amina Mwakilagi, Ole Sendeka, Stephen Wasira, Abdalla Ndulemo na wengine kadhaa ambao pia wataunganika katika timu ya watu 32 ya kuhakikisha kwamba yanafanikiwa katika nafasi ya urais kuelekea uchaguzi mkuu wa 2015. Tukibaki katika gazeti la Mwananchi pia katika kurasa mwingine, taarifa kubwa zaidi ya tarehe 19 anasema gombea wa Chadema. Taarifa nyingine nasema picha nisikilizeni kwa makini, ni kada wa Chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema. Mgombea urais aichanganya ACT baada ya kugoma kuchukua fomu aliyokwenda kuchukuliwa. Hiyo pia taarifa. Fimbo ya Lowassa miongoni mwa hicho pia. Chama cha Mapinduzi kimetangaza kamati ya kampeni yenye wajumbe 32, wengi wao wakiwa ni wale waliowahi kufahana na mgombea wa Chadema Edward Lowassa katika masuala tofauti. Lowassa, waziri mkuu wa kwanza wa serikali ya awamu ya 4, alijiondoa CCM mwishoni mwa mwezi uliopita na kujiunga na chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema, ambaye alimpa fursa ya kuweza kutimiza ndoto yake ya kugombea urais akiwakilisha vyama vinne vya Chadema, NCCR Mageuzi, CUF na NLD. Tangu ahamie Chadema, Lowassa amekuwa akivuta wafuasi wengi zaidi kwenye shughuli za Ukawa, hali iliyoashiria uwezekano wa kuwa na upinzani mkubwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2015. Kichwa cha habari fimbo ya Lowassa, ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi tarehe 19, ndizo ambazo taarifa inavyosomeka hivyo. Tiba Gwage ateuliwa mhariri wa jamii MSLE. Ajali ya watano wa familia moja, taarifa ambayo pia tuangazia kwa gazeti la jana hilo hapo katika ukurasa wa mwanzoni. Majambazi ya pola wafanya biashara nalo pia ipo juu zaidi. Katavi, watu wanne wanasadikiwa kuwa ni majambazi wakiwa na silaha za moto wamevamia wafanyabiashara wa kijiji cha Vikonge wilayani Mpanda na kupola fedha pamoja na mali zao. Kamanda wa polisi mkoa wa Dhahiri Kidavisi aliwaambia waandishi wa habari kuwa tukio hilo limetokea Agosti 16 saa 1 za usiku wakati majambazi hao walipokuwa na bunduki mbili aina ya SMG walipovamia na kwa wafanyabiashara hao na kupora zaidi ya shilingi milioni 7 na simu za mkononi zenye thamani ya shilingi milioni 5 za Kitanzania. Kurasa wa mwisho gazeti hilo kwa uchache msikilizaji, Yanga ivuruga Simba kwa shilingi milioni 90. Hiyo pia taarifa kubwa zaidi. Inasema Waswahili usema mwenye fedha ndiyo sio mwenzio. Hiki ndicho kinachoonekana kufanywa na klabu ya soka Young African ambayo pia imetumia jeuri ya fedha msimu kuivuruga Simba Kwenye usajili unaoendelea. Mabingwa hao wa ligi kuu soka Tanzania bara hadi sasa wametumia shilingi milioni 90 kuvuruga usajili wa watani zao wa jadi Simba Sports Club. Bora wanogesha ngao ya jamii. Omwil aitabiria ushindi Nigeria dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania. Taifa Stars wanafunzi wanasema wanogesha b-ball kitaani. Msuva hapa kufa na Azam mchezo wa ngao ya jamii. Kwa uchache msikilizaji, kwenye gazeti hilo ambalo nimekuwa naye kwa asubuhi hii ya leo, gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Mwananchi tarehe 19 na tarehe 20. Gazeti lingine pia nasema majimbo mafuriko ya Ukawa ya ikumba Zanzibar, maelfu wa mlaki madereva bodaboda wakwepa namna ya kuweza kumsindikiza. Tarehe 18 gazeti Nipashe hilo hapo. Mwananchi kurasa wa mwanzo kabisa wanasema jimbo Ukawa mambo mbele kwa mbele, Rais ACT Wazalendo wageuka sarakasi. Kwa uchache taarifa ambazo msikilizaji zimeweza kujiri kwenye kurasa za mwanzo za magazeti ambayo yameweza kujiri ndani ya juma zima hilo ambalo tunakwenda kuhitimisha hii leo. Mimi naitwa Keneth Ngamoga, nasema tusote dakika chache zimebakia hivi sasa. Pata mapumziko mafupi, nikirejea tuangalie uwezekano wa kuangazia taarifa ambazo nilizokuwa nazo kwa upande wa magazeti ya Tanzania kwa siku hii ya leo.
Ya kwamba dunia ya sasa kwa kweli imeshabadilika yani. Kila pakicha tu ni matatizo tu. Mama Salome. Mama Salome.
Be.
Mama Salome, mbona nakuita muda mwingi sana alafu unanipotezea mwenzio huku tumbo limeshaanza kuhekaeka?
Nini mume wangu?
Usiniulize habari ya nini, nimeshasema tumbo linaekaeka, niletee kwanza jembe.
Jembe?
Leta jembe, maswali ya nini?
Sasa jembe la nini jamani mume wangu?
Mama Salome, tunabishana mimi na wewe.
Ah, jirani, jembe la nini mchana wote huu? Mbona sasa kuna vyoo vya kisasa?
Wewe bwana na wewe usiniletee habari hizo. Vyoo vya kisasa unavijua wewe vinapatikana wapi hivyo?
Na mimi kila siku naongea na Baba Salome hataki kunielewa.
Sasa kama na wewe ulikuwa unaelewa ya kwamba basi na wewe ujui, tukae wote chini mimi na wewe, huyu jamaa atuelekeze hivyo vyoo vya aina gani na vinapatikana wapi?
Wakati ni huu kujipatia choo chenye muonekano mzuri, kinalinda tabaka la maji ardhini, kina usili na ni rahisi kusafisha, kinadumu kwa muda mrefu, hakina harufu wala nzi. Uhitaji kurudia rudia kujenga mara kwa mara. Choo cha namna hii ni choo ambacho kinamkinga mwanadamu dhidi ya maambukizi ya magonjwa ya kuhara, kipindupindu, typhoid, homa ya matumbo na hamiba pia. Wahi sasa ujipatie vyoo hivi kwa gharama nafuu sana. Ili kupata vyoo salama, fika ofisi za Msabi iliyopo Ifakara au Kibelege. Wasiliana nasi kwa namba za simu 0688688635.
Pata habari mseto.
Msabi, kwa vyoo salama ulipo tutakufikia.
PFM Asubuhi Mseto, habari mbalimbali.
Tunaweza kuwaondoa kama tuko focus na kama tuko na imani kwamba tunaweza. Tunaweza. Tunaweza.
Anayetawalika ni maskini kwa sababu alonacho hatawaliki bwana. Mwenye pesa.
Ambayo kama tungefikia mwafaka wa kitaifa kuhusu katiba hiyo.
Tumekamata na kuteketeza tani 16.61 ambazo thamani yake ni shilingi milioni 44.2 za vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku ambavyo vimeingizwa aidha.
Tunataka Tanzania iendelee na kuendeleza nchi ni wananchi.
PFM Asubuhi Mseto, habari mbalimbali. PFM Asubuhi Mseto. Keneth Ngamoga.
Uwe nyumbani,
Pambazuko FM FM FM.
barabarani,
89.5.
FM, ofisini
Pambazuko FM FM FM.
au shambani,
Pambazuko FM FM.
haijalishi unafanya nini. FM, kuanzia asubuhi hadi ulalapo, tupo pamoja nawe. Endelea kutusikiliza.
Pambazuko FM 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 FM.
Nitokako siku tamu, dharau na masengenyo ndo vilitawala, sikuwa na hamu yote nilipokea na kusema yewala hakujua sisa wa kumtusi mamba jaovuka mto akajua upole na upendo wangu umeshakosa soko. Ile sikutaka kwa mimi, yeah, ni wa kuntesa mimi. Ile Sikutaka kuamini, yeah, ni wakutesa mimi. Nenda zako, nenda zako, nishatulia hello. Sasa yupo, sasa yupo, aneulea moyo. Nenda zako, nenda zako, nishatulia hello. Sasa yupo, sasa yupo, aneulea moyo. Naomba ujichunge, usibadilike ukawa kama yule. Baby, naomba ujichunge, usibadilike ukawa kama yule. Sasa umejua kwa nini siwezi ondoka kwako, ndio maana nimekula yamini tena nakula kiapo, wendo wa mwisho kupendwa na moyo wangu, sitaji tena kupepesa macho yangu. Karibu hata mbali, penzi naomba uchunge, vishawishi vya mali visiondoke nawe.
Tayari msikilizaji, dakika ya 59 tangu timu saa 1 kamili za asubuhi. Kwa uchache tayari magazeti ya siku hii ya leo tarehe 22 mwezi wa 8 2015, naye kupitia meza yangu ya utangazaji kuweza kwa kujuza kwa uchache yale ambayo yamepata kipaumbele kwenye magazeti, kurasa za mwanzo za magazeti kwa asubuhi hiyo ya leo tarehe ya 22 hapa nchini Tanzania, naye uweze kuyafahamu. Pia gazeti la Mwananchi ambalo ninalo pia kupitia meza yangu ya utangazaji, gazeti la Nipashe, kadhalika gazeti la Majira, yote kwa pamoja utapata kusikiliza kwa uchache Tanzania Daima, pia gazeti la Mtanzania. Hizo pia mengi zaidi ambayo yameweza kuandika katika kurasa za mwanzo za magazeti. Kianza gazeti la Mwananchi kurasa wa mwanzo kabisa imepambwa na kichwa cha habari inasema kipenga pye. Kuna picha zikionyesha hapo Jaji Damian Lubuva akiwa anapuliza kipenga, lakini pia pembeni ukiwa na bango la kampeni imeandikwa kampeni 22 Agosti. Hapo pia naona kuna wagombea nafasi mbalimbali za uongozi wakiwa wanajitupa katika kuogelea, kila mmoja akiwa katika nafasi yake, wote wakiwa wameruka kuelekea kwenye bwawa. Lowassa Magufuli rasmi, Mtikila ainguliwa neki. Hiyo pia amani, umoja wa demokrasia vitawale baada ya kipenga kuweza kupulizwa. Toleo maalum ugombea urais ni Jumamosi, wanafunzi kidato cha pili. Mwanafunzi kidato cha pili auawa akimwokoa mwenzake asiweze kubakwa. Pia gazeti la Nipashe ukurasa wa mwanzo la hii leo tarehe 22 mwezi wa 8 2015 nasema Lowassa amkwama airisha kampeni. Hiyo pia mbio za Ikulu wakati CCM wakijiandaa kufungua dimba kesho, timu ya Ukawa imelazimika kujipanga upya huku ukiwa na sintofahamu kuhusu lini na wapi uzinduzi wao utaweza kufanyika, ikionyesha hapa kuna picha ya Edward Lowassa katika ukurasa wa mwanzo gazeti la Nipashe la tarehe 22 hii leo. Kushoto kama JK usaini mkataba wa kiitifaki, lakini pia serikali yakabidhiwa nyara za umiliki wa General Type. Gesi asilia Mtwara yafunguliwa rasmi na ikipitisha wagombea urais CCM Ukawa watifuana majimboni. Ni katika gazeti la Nipashe ukurasa wa mwanzo la hii leo. Gazeti Majira ni rasmi sasa, neki ya puliza kipenga ya bariki waanze kutoana jasho, Mtikila out, CCM kuanza kuiwekea vizuizi safari ya matumaini Jangwani kesho. KKT ya onya dola neki pia ni gazeti la Majira ukurasa wa mwanzo likiwa imepambwa na kichwa cha habari hicho. Gazeti Tanzania Daima, safari imeanza, Lowassa ataka CCM wakutane kwenye kampeni, Magufuli ataka aombe kuzindua kampeni siku ya kesho. Wagombea watano wainguliwa kwa kukosa sifa, wamo Mtikila, Chipaka, Marisa na CCK pamoja na Sombi. Kuna picha hapa, habari picha ikionyesha Edward Lowassa akiwa amekabidhi fomu ya gombea urais. Kuna picha pia Dr. John Pombe Magufuli akiwa anakabidhi fomu kwa Jaji Damian Lubuva, pia na mgombea mwingine Mtikila na Maximilian, wote kwa pamoja akiwa anakabidhi fomu. Mgombea Ukawa avamiwa au achaniwa fomu. Nyota 22 gazeti kwa upande kurasa za nyuma. Gazeti Mtanzania wanakona picha anasema pata chimbika, wagombea wanane wapitishwa na neki kugombea urais, Mtikila Chipaka wakatwa kwa pamoja. Mahakama ya ICC yamshukia Kikwete ni kurasa wa mwanzo gazeti la Mtanzania la hii leo. 100 wagusia kipindupindu, mgombea wa Chadema avamiwa Apollo fomu ya ubunge, kiteleweka ngao ya jamii, kurasa wa mwanzo wa gazeti hilo. Gazeti ya leo kipenga charia, CCM kuzindua kampeni kesho, Ukawa wasubiri wagombea wanne wathibitisha na neki kuwania urais, Mtikila Chipako CCK kupoteza sifa, watupwa nje ya uwanja kwenye kashfa kikangoni. Taarifa msikilizaji kwa uchache kwenye magazeti haya ambayo umesikia leo, magazeti manne ya hapa nchini Tanzania. Taarifa kurasa za mwisho kwenye magazeti la Mwananchi, ikiwa nasema saa 48 hatari za Msenegal wa Simba. Pia kuna picha yake ikimuonyesha ikiwa na jijini Dar es Salaam katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Utata huu kumaliza mechi Azam dhidi ya Young African. Gazeti Nipashe pia kurasa wa mwisho kuna kikosi cha Young African kinasema Yanga kisasi Azam rekodi. Ratiba ligi tano kubwa Ulaya yaweza kutolewa. Kurasa gazeti la Majira kurasa wa mwisho, taarifa kubwa zaidi ni kuhusiana na mechi ya kisasi leo Yanga dhidi ya timu ya Azam. Msenegal wa Simba kuanza kazi leo. 22 Taifa Stars kwenda Uturuki siku ya kesho. Kuna picha hapa ya kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Boniface Mkwasa, naweza kumuita master, wenyewe wanamuita hivyo. Lakini pia Tanzania Daima kurasa wa mwisho gazeti hilo anasema nyota 22 Taifa Stars kupaa kuelekea Uturuki siku ya kesho. Kuna picha hapo pia ikionyesha Yanga dhidi ya timu ya Azam, muda dimba hawatoki, wameandika hivyo kwa maandishi makubwa zaidi. Gazeti Mtanzania kurasa wa mwisho taarifa inasema lazima akatwe ngao ya jamii. Kuna picha hapa ya wachezaji ya Yanga pamoja na Chelsea inavyomaliza wapinzani kutokea huko England. Muuaji Yanga atua Simba. Kwa uchache msikilizaji, yale ambayo yameweza kuchomoza kwenye magazeti kwa asubuhi ya leo, magazeti tarehe 22 mwezi wa 8 2015. Na kufikia hapo na kuwa sina la ziada sana kupitia asubuhi mseto ya Pambazuko FM kuanzia saa 12 kamili za asubuhi mpaka hivi sasa ni saa 2 na dakika 5 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tukutane saa 5 kamili za asubuhi kwenye Weekend Extra Flavor mpaka saa 7 kamili kuweza kufurahia muziki mzuri kutoka wilayani Kilombero, Tanzania, mkoani Morogoro kwa ujumla na duniani kote. Mimi naitwa Keneth Ngamoga, endelea kujiunga nami kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter na Instagram. Asanteni sana wote ambao mmeweza kunisikiliza kwa wakati wote mpaka hivi sasa, na kusi endelea kusikiliza Pambazuko FM kupitia 89.5. Kwa wakati naye kijana basi Baraka the Prince akikwambia jichunge.
Nitokapo siku tamu, dharau na masengenyo ndo vilitawala, sikuwa na hamu yote nilipokea na kusema yewala hakujua sisa kumtusi mamba jaovuka mto akajua upole na upendo wangu umeshakosa soko. Pepe ile sikutaka kuamini, yeah, ni wakuntesa mimi yeah, ile sikutaka kuamini, yeah, ni wakuntesa mimi.
Pambazuko FM.
Nenda zako, nenda zako, nishatulia hello. Sasa yupo, sasa yupo, aneulea moyo. Nenda zako, nenda zako, nishatulia hello. Sasa yupo, sasa yupo, aneulea moyo.
PFM Asubuhi Mseto. PFM Asubuhi Mseto. Na Keneth Ngamoga.
Pambazuko FM.
Sasa umejua kwa nini siwezi ondoka kwako, ndio maana nimekula yamini tena nakula kiapo, wendo wa mwisho kupendwa na moyo wangu, sitaji tena kupepesa macho yangu,